Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ametoa wito kwa taasisi za umma na mashirika ya umma yanayotengeneza faida kuimarisha uwajibikaji wa kifedha kama sehemu ya juhudi zinazoendelea za kuimarisha utendakazi katika taasisi za serikali. Akizungumza wakati wa mkutano wa mashauriano ulioandaliwa katika jumba la mikutano ya kimataifa KICC, Koskei alidumisha kwamba kila rasilimali ya umma lazima ifuatiliwe na kutumiwa kwa njia inayoimarisha utoaji wa huduma kwa umma humu nchini.
Wajibikeni. Huu ndio ulikuwa ujumbe wa mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alipoyashinikiza mashirika ya umma kuimarisha huduma kwa Wakenya, uwajibikaji na uwazi kwenye shughuli zote za serikali.
Financial and operational accountability must be visible, auditable, and demonstrable. That is why when we say EGP, people resist because they want processes that are not visible, that are not auditable, and not demonstrable. They want to receive some goods from a supplier, and then they start backdating the tender, they backdate the LPO, many terrible things.
Akizungumza wakati wa mkutano wa ushauri ulioandaliwa katika jumba la KICC Nairobi, Koskei alisema ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za matumizi ya pesa za serikali lazima kila wakati ionyeshe matumizi bora ya rasilimali za umma na kila shilingi ya pesa za umma lazima itumiwe vyema.
Every resource entrusted to you must be tracked and applied in ways that strengthen service delivery. That is what we are saying. The Auditor General opinion must reflect prudent and lawful use of public resources.
Koskei akiwashutumu wale wanaokosoa mfumo unaoendelea kutekelezwa wa kununua kidijitali bidhaa za umma na kulipia huduma.
If you don't want to do business with government, then don't register. But if you want to spend your money, the allocation you have, please do it through EGP.
Gone are the days when public sector organizations, more specifically parastatals and even state-owned enterprises for that matter, used to rely on funding from the exchequer year in, year out. Yet they are not performing.
Wakati huo huo, serikali kupitia Wizara ya Utumishi wa Umma, masuala ya wafanyikazi na mipango maalum imejiandaa kuanzisha kundi jipya la taasisi mbalimbali la kutambua maeneo ya mazingira magumu ya kikazi humu nchini. Alipofika mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu elimu, waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku amesema hatua hiyo inafuatia ongezeko la malalamishi kuhusu dosari katika malipo ya marupurupu kwa watumishi wa umma wanaofanya kazi katika mazingira magumu ya kikazi.
Our main responsibility was to harmonize for fairness, to ensure also the chiefs in areas where it's considered hardship also get hardship allowance for the purposes of fairness and to ensure the harmonization is done.
John Kahiro, Darubini.